Vipi popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Wacha tu nikupe kwa ufupi orodha ya wasanii kutokea barani Afrika na kile kiwango ambacho wanaingiza kupitia mtandao wa YouTube yearly. Estimation of how Rema, Burna Boy, Tyla, Diamond Platnumz and other African artists earn yearly on YouTube. Unaona namaanishaje? Yani hapa hivi ni mkwanja bana, venye wanaingizanga katika mwaka kupitia mtandao tu wa YouTube peke yake. So namba moja inashikiliwa na msanii kutokea South Africa ambaye anafahamika kama Tyla. Huyu ni mwanadada fulani hivi amazing sana na waga anapata kitita cha 400 million, na hizi pesa ni pesa taslim, pesa ya Kikenya. Sitaugeuzia ni in dollars ama wewe utapiga hesabu yako in dollars, ama ukitaka ugeuze katika Tanzania shillings, inategemea na uko wapi, sawa. So waga anapata pesa taslim, pesa za Kenya 400 million per year. Number 2 ni Mohamed Ramadan, waga anapata 362 million. Number 3 Diamond Platnumz from Tanzania, waga anapata 349 million Kenya shillings per year. Number 4 Tamer Hosny waga anapata kutoka Egypt, waga anapata 245 million. Number 5 Smoking waga anapata 220 million. Number 6 Burna Boy waga anapata 194 million. Number 7 Ahmad Saad Egypt waga anapata 155 million. Number 8 Kizz Daniel waga anapata 155 pia. Number 9 Baiti waga anapata 142 million. Number 10 Sherin waga anapata 129 million. Fally Ipupa 129 pia. Kuna Rema waga anapata 120 million. Davido 117 million. Zouhair Bahanum waga anapata 108 million. Kuna pia CK waga anapata 98 million. Kuna Flavour waga anapata 87 million. Kuna P Square kama P Square yani waga anapata 83 million. Kuna Rayvanny waga anapata 75 million na kuna Harmonize waga anapata 73 million. Katika orodha yote bana hapa hivi nimekutajia almost 20 artists mazi na kile kiwango ambacho waga anaingiza kupitia YouTube yao bana, au sio? Katika wale wasanii bana, East Africa tu ni wasanii wawili ambao wameweza kuingia pale, na mmoja wao akiwa ni Diamond Platnumz akiwa number 1, number 2 akiwa Rayvanny na number 3 akiwa Harmonize bana, au sio? So hao ndio top 3 hapa hivi East Africa pia, au sio? Aya, katika ulingo wa sanaa hapa hivi Kenya inaonekana imelalisha chini sana sana, cause hatujapata any representative pale. So unaweza ona ndugu zetu pale wa Tanzania wameweza kuingiza top 3 cause Diamond ameweza kuingia pale top 3 na ameweza kuwa beat Nigerians the likes of Rema, Burna Boy, na ameweza pia kuwapiga chini bana the likes of Fally Ipupa kupitia YouTube peke yake, au sio? Mimi sina mengi mtu wangu, ukisikizia pia unaweza endelea kupush sana msanii wako pendo kutoka 254 bana, tuhakikishe next time round bana, ama next year bana, washaingia na wamepiga hatua kali na washaanza kucompete na wenzao kutoka nchi jirani na pia nchi zingine za Afrika. Mimi sina mengi, basi ni hayo kwa sasa, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea hii channel yetu mtu wangu, na kuomba take a second or two and consider subscribing. Na kama wewe ni subscriber, nashukuru sana mazee kwa support yako, I don't take that for granted. Wacha mimi nisepe, kesho tupatane tena basi kwenye next video. Bye bye.